Tuna shule mpya tangu rais ameingia madarakani za shule za msingi 74, tuna shule za sekondari 76, na tunashukuru katika wilaya hii shule za msingi na sekondari katika kipindi cha miaka mitatu ni zaidi ya shule 15. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwenye afya ndio usiseme. Miaka mitatu ya Rais Samia katika jimbo hili zimejengwa zahanati 10 na zimejengwa vituo vya afya 5. Tumepata fedha nyingi sana za maendeleo katika sekta hizo ambazo nimezieleza.
Kwa kweli nimeona namna ambavyo wananchi wa Bukombe mna mapenzi ya dhati kwa mbunge wa jimbo hili, mna mapenzi ya dhati kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana sana kwa kutambua dhahabu mlionayo. Kwa ndugu zangu na Bukombe, mfahamu, najua mnafahamu, naomba niwakumbushe, mbunge mlionaye ni asset ya jimbo na ni asset ya taifa zima. Na niwaambie mambo machache tu ambayo mheshimiwa mbunge kama mwakilishi wenu ameyafanya ndani ya miaka minne tangu mmemchagua mwaka 2020, na nitasema machache tu ambayo aliyaleta kupitia kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais akatuagiza ofisi ya Rais TAMISEMI kuwaletea maendeleo wananchi wa Bukombe. Nitaanza na sekta ya afya. Ndugu zangu, ninyi wana Bukombe mnajua mna hospitali ya halmashauri ya Bukombe. Hospitali ile ilikuwa chakavu, ilikuwa kongwe, ilikuwa haiendani na hadhi ya ninyi wananchi wa Bukombe. Mlimwambia mheshimiwa mbunge Biteko, akaongea na mheshimiwa rais, rais akatuelekeza tukaleta hapa shilingi milioni 900 kwa ajili ya kukarabati hospitali ile. Imekarabatiwa na sasa huduma ni nzuri kabisa katika hospitali yenu ya wilaya. Lakini kama haitoshi, tumekuwa tuna changamoto za wagonjwa wanaopata magonjwa ya dharura, wanapoteza fahamu, wanahitaji mashine za kupata hewa kupumua. Bukombe hamkuwa na jengo la wagonjwa wa dharura la kisasa na wala hamkuwa na vifaa tiba vya kuokoa maisha kwa wagonjwa wa dharura. Mbunge wenu Mheshimiwa Doto Biteko akapaza sauti kwa niaba yenu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akamsikia, tukaleta hapa milioni 300 tukajenga jengo la kisasa la wagonjwa wa dharura, tukaleta vifaa vya zaidi ya milioni 600. Ninyi ni mashahidi, kuna jengo zuri kabisa la wagonjwa wa dharura katika hospitali yenu hii. Kazi hiyo imefanywa na mheshimiwa mbunge, amefanya kwa mapenzi kwenu wananchi wa Bukombe. Hivi sasa ukipata changamoto za kawaida za magonjwa mahututi, huna sababu ya kwenda Bugando, huna sababu ya kwenda hospitali ya rufaa ya Chato, unapata matibabu ya uhakika katika hospitali ya halmashauri ya Bukombe.
Ndugu zangu, maendeleo haya hayana mtu mwingine wa kukuletea maendeleo isipokuwa sisi wenyewe wana Bukombe na wilaya yetu. Kama tunataka Bukombe iliyoendelea, ni lazima sisi wenyewe tushiriki hayo maendeleo. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kusukuma fedha kuja hapa. Watajia fedha kidogo hapa zilizokuja kwenye wilaya yetu, lakini nikizijumlisha fedha zote kuanzia utawala, miradi ya maendeleo, elimu bure, kwa mwaka mmoja tumepata bilioni 79 kwa wilaya yetu. Na wilaya hii imefanya kazi kubwa ya kujiletea maendeleo, na viongozi tulionao, mkuu wa wilaya, viongozi wa chama, madiwani wetu, watendaji, wamefanya kazi kubwa ya kusimamia fedha hizi. Na ndio maana muende kwenye kila aina ya kipimo cha maendeleo kwenye mkoa wa Geita, ninyi watu wa Bukombe mmepiga hatua sana. Niko hapa na wenzangu kutoka mkoa wa Geita, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anaongoza mkoa mzima wa Geita. Ni jambo gani tuko nyuma? Labda mtu atuambie. Je, ni elimu? Hapana. Elimu sisi ni wa kwanza mkoa wa Geita. Mitihani yote tuliyofanya ya sekondari, wilaya iliyoongoza mkoa mzima wa Geita ni wilaya ya Bukombe. Wilaya iliyoongoza kwenye matokeo ya shule ya msingi, ni kweli tulitetereka mahali tukawa wa pili kwenye shule ya msingi. Nenda kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ya afya, barabara, achilia mbali miradi mikubwa ya maji ambayo inaendelea kuja kwenye eneo letu.
Yote hii inakuja kwa sababu tunao viongozi wanaosimamia na Mheshimiwa Rais amekubali kuleta fedha. Sasa kazi yetu wananchi wa Bukombe ni nini? Sisi kazi zetu mbili. Moja, sisi wenyewe tuhimizane kupenda maendeleo na kuchapa kazi, kila mtu mahali pake. Usiidharau kazi yako. Anayefuga kuku amfuge kuku huyo kwa bidii. Yeye anayelima alime kwa bidii. Anayefanya kazi ofisini afanye kwa bidii. Anayefanya biashara afanye kwa bidii. Kila mtu afanye kwa bidii. Tutafanya siasa, tutaleta marumbano ya siasa, lakini marumbano ya siasa hayataleta maendeleo kwenye wilaya yetu. Kitakacholeta maendeleo kwenye wilaya yetu ni kazi tutakayoifanya. Jambo la pili tunalopaswa kufanya watu wa Bukombe, heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais, tumuombee, tumuunge mkono. Na tunao uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa. Sisi wote tujipange kuchagua viongozi wazuri, lakini ningependa kuwashawishi viongozi hao watokane na Chama cha Mapinduzi.